Wakati mwingine tena tupo na Konki Master. Konki Master, na jambo nimekuja nalo siku ya leo. Miongoni mwa watu ambao walipaza sauti zao kuzungumzia sakata la kubakwa na kuingiliwa kinyume na maumbile kwa binti wa Yombo, wewe ulijitokeza na ulizungumza mambo mengi sana kwa uchungu kabisa. Ulieleza kuchukizwa na kile kitendo ambacho kilitokea. Sasa hukumu imetolewa, wamehukumiwa maisha kwenda jela, Nyundo na wenzake wengine wale ambao walishirikiana katika kile kitendo. Hukumu hiyo umeipokea vipi, Konki Master?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, malipo ni hapa hapa duniani, na nawashauri vijana wengi sana, vijana wengi sana nawashauri, usitumike kijinga kwenda kufanya dhambi. Na pia sio tu vijana, hata mtoto wangu wile yuko Coco Beach huko anazurura na mabangi yake, usije ukasubutu tena. Namwambia wewe wile, wewe usije ukasubutu ukatumika kwenye ujinga kama huu. Kwa hiyo vijana na washauri, akiwepo mtoto wangu ile, usitumike kwenye ujinga wa shetani. Dunia sasa hivi ni ya shetani. Kwenda kubaka binti, ipo siku na binti yako atabakwa. Malipo ni hapa hapa duniani. Ndo haya yanayomkuta P Diddy. P Diddy sio yeye, yani ni wazungu ndo walikuwa wanamtuma P Diddy kufanya ule ujinga wa kifilimasoni. Sasa hivi yuko gerezani, wazungu wamemkimbia. Watch your back. So hata mwanangu ile uko Coco Beach, nakupenda sana, nakupenda sana mwanangu. Kuwa makini na hizo bangi, nakupenda sana, wewe ni mtoto wangu. Afande alichokifanya kitakurudia tu, malipo ni hapa hapa duniani. Lakini pia ni washauri watu, hata vijana, usipende kutembea na mke wa mtu au kutembea na mme wa mtu kwa sababu unadanga, yatakutokea kama haya, sababu dunia ni ya shetani. Kwa hiyo afande, watch your back. Hata kama jeshi la polisi linakulinda, linakuficha, lakini kwa Mwenyezi Mungu huwezi kujificha. God is watching which and everything. God is watching each and everything. Yaani Mwenyezi Mungu anaona kila kitu, hata ukijificha Mwenyezi Mungu anakuvizia na atafanya yake. Kama ule binti alibakwa vile, na watoto wako watapigwa miti hivyo hivyo. Na ndio maana mimi watoto wangu nawapenda na sijawahi kumuonea mtoto wa mtu. Ndio maana watoto wangu hawawezi kuonewa. Mambas 24 tuko chini ya Mwenyezi Mungu.
Sawa, miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa yakizungumzwa sana kipindi ambacho kesi ya ubakaji wa yule binti, ubakwaji wake na kuingiliwa kinyume na maumbile, miongoni mwa mambo yaliyokuwa yanaongelewa sana kwamba wanasheria wamepata wapi ujasiri wa kuwatetea vijana wa namna ile. Kitu kama hicho kinapozungumzwa, Konki Master, unakuwa na lipi la kuzungumza?
Unajua, mimi ningekuwa mwanasheria siwezi kwenda kutetea mpumbavu kama huyo, sababu nina mtoto, nina watoto. Lakini unavyoona wanasheria tu wanaenda kutetea watu kama wale, elewa kwamba kama unawatetea wale na watoto wako watakuja kufanywa hivyo hivyo. Kwa hiyo hao wanasheria ni njaa tumbo, yanapewa pesa. Kwa hiyo yanawaza pesa kuliko kuzingatia utu wa yule binti aliyebakwa. Mandindindi, mavi. Shanelo, mimi siwezi kuwa mwanasheria nikatetea wapuzi. Nitamtetea aliyeonewa.
Mambas 24.
Sawa, Mambas 24, mara zote umekuwa ukizungumza ukweli, mara zote umekuwa ukizungumza kile ambacho kinaendelea. Baada ya hukumu kuhukumiwa wale Nyundo pamoja na wenzake maisha kwa kitendo ambacho alikifanya, mwanasheria wao ambaye anawatetea alisimama mbele ya vyombo vya habari akaeleza kwamba hajaridhishwa na hukumu ambayo imetolewa.
Unajua kuna majitu mapumbavu sana kwenye ile taifa. Ni sawasawa na kale kajinga kale kafupi kama korosho kalimtukana Mama Samia kale nikawapi Kambea.
Unamzungumzia aliyechoma picha ama?
Yes. Kale kajinga kale kanamtukana Mama Samia. Nikataila kwanza ukikaangalia tu. Kana utindio wa ubongo. Alafu mwanasheria eti anaenda kukatetea kale. Na anachangisha pesa kukatetea pale. Unajua, nikuulize, nikwambie kitu kimoja.
Niambie.
Yule dogo si ni wa Mbeya? Muulize kama hata Iringa alishakufika. Akajua maendeleo ya nchi. Muulize hata Mwanza, muulize hata kama ana passport. Kwa hiyo kuna majitu mapumbavu hapa Tanzania. Halina hata passport, halijawahi kufika hata Nzega, halijawahi kufika hata Tarime. Halijui maendeleo ya serikali inayofanyika. Jingine liko Kinondoni tu, alafu linaandamana. Mimi naijua nchi. Mimi nasafiri, najua mabadiliko ya nchi. Hapo unatoka hapa mpaka Mwanza ni lami. Unatoka hapa mpaka Mbeya mpaka Tunduma ni lami. Unatoka hapa Bali Beach mpaka Arusha ni lami. Ni serikali. Unatoka hapa, angalia tu hata nani treni yetu ya umeme. Sasa unakuta kuna lijitu tuliko Kinondoni miaka yote mpaka limeota mvi, halijawahi kufika Chalinze. Chalinze unaiona leo pale kuna lami, ilikuwa sio Chalinze hiyo.
Sawa, Konki.
Unajua shada mzuri. Sisi tunapiga show, tunatoka hapa mpaka Mtwara, unafika nywele zote zimejaa vumbi mpaka masikio. Wakati huo Mkapa hajajenga hilo daraja la Mkapa, ndio akajenga daraja. Sasa hivi kutoka hapa mpaka Mtwara kwa kina Konde Boy si ni lami chapo kwa haraka. Sasa hivi kuna mwendo kasi inajengwa kutoka Posta mpaka hapa Tegeta, waga natoka hapa pale inaenda Tegeta, inajengwa mpaka alafu unasema huyu mtu hafanyi kazi. Watch your back.
Sawa Konki, mambo ni mengi na yanaonekana yanayofanyika. Huyu mwanasheria ambaye alikuwa akiwasimamia wakina Nyundo, ni naweza niseme anayewasimamia wakina Nyundo. Moja ya kauli ambazo zimesikika na zimeonekana akiongea mbele ya vyombo vya habari, amesema kwamba mpaka hivi sasa hawajapewa tafsiri ya kinyume na maumbile ni nini. Amezungumza hivyo. Kitendo hicho unapokisikia we kama Konki, unamchukulia vipi mwanasheria wa namna hii?
Huyu mwanasheria inabidi siku apigwe kinyume na maumbile ndio ajue tafsiri ya kinyume na maumbile. Na ndio maana wanasheria kama ni mataila, unaweza ukakuta hata yenyewe linapigwa kinyume na maumbile. Shanaelewa vizuri. Na siku huyu mwanasheria mtoto wake akipigwa kinyume na maumbile ndo atajua sasa. Kwa sababu huyu binti wazazi wake wanalia, ndugu zake wanalia unyanyasaji aliofanywa, alafu wenyewe linatetea. Na ndio maana Tanzania hii, ndio maana mwanasheria hayagewagi hata kazi. Unajua wanasheria ni mataila hapa. Yaani unaweza ukawa mimi nashtakiana na wewe, alafu likawa linachukua hela kwangu na kwako, alafu linageuza kesi. Ni mataila ya njaa. Goddamn shit. This is Mambas 24.
Asante sana kwa time yako.
Umebarikiwa.
Amen.